Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la stadi za kazi na mada ambayo tunakuangalia leo inahusu ufinyanzi, ususi na vifani. Tukianza na maana ya ufinyanzi, tunasema kwamba ufinyanzi ni sanaa ya kuunda maumbo mbalimbali kwa kutumia makunzi yanayoweza kufinyangwa. Makunzi yanayofinyangwa ni kama vile udongo wa mfinyanzi, plastiki, nta na kinyunya cha karatasi. Kinyunya cha karatasi ni uji au tope zinazotokana na karatasi zilizolowekwa na kutwangwa hadi zikalainika mithili ya tope. Tope huchanganywa na gundi au uji wa muhogo ili liweze kushikamana vizuri. Kuandaa kinyunya cha karatasi. Namna kuandaa kinyunya cha karatasi. Mahitaji: maji, kinu, mchi, karatasi safi zilizotumika, vijiti vyenye urefu na umeme mkubwa wa kalamu na chupa ya plastiki pamoja na gundi ya mbao, unga wa muhogo, sufuria, jiko, msumari, rangi, brashi, kikorogeo na ndoo ndogo. Hatua ya kutengeneza kinyunyi cha karatasi. Zifuatazo ni hatua za kutengeneza kinyunyi cha karatasi, ambayo ya kwanza ni kukusanya karatasi safi laini. Loweka karatasi kwenye maji siku 1 hadi siku 2. Ondoa karatasi kwenye maji kisha twanga kwenye kinu. Twanga hadi zilainike kabisa. Hatua ya 4, ongeza maji hadi upate uji wa karatasi. Pakua na uweke uji wa karatasi kwenye ndoo. Changanya uji wa karatasi na gundi. Sasa kinyunya cha karatasi kipo tayari kwa kuunda umbo. Uundaji wa kifani cha papai kwa kutumia kinyunya cha karatasi. Hatua 1, fikiria umbo la papai. 2, unda kiunzi cha kutumia chupa ya plastiki ya ujazo wa lita 1. 3, toboa matundu kwa msumari kuzunguka chupa. 4, pachika vijiti kwenye chupa hadi vijiti vitokeze upande wa pili. 5, kandika kiunzi kwa tope la uji wa karatasi hadi liwe na umbo la papai. 6, utalainisha uso la umbo kwa kitu chenye ncha bapa kama kijiko. 7, anika umbo kivulini na subiri likauke. Hatua ya 8, bandika vipande vya karatasi lifanane na la papai. Hatua ya 9, paka rangi kulingana na papai unalolihitaji. Hatua ya 10, weka alama muhimu kama zipo umbo linaloweza kutumika kama pamba au kielezo cha kufundishia. Pambo la kuunda. Pambo ya kuundwa hutengenezwa kutokana na maumbo ya msingi. Tutajifunza kuunda pambo la duara la kuning'iniza. Mahitaji yanayohitajika ili kutengeneza pambo la duara la kuning'iniza. 1, puto, uzi mwembamba wa manila, mkasi, karatasi laini zinazong'ara za rangi mbalimbali, gundi, riboni za kumeremeta na shedo. Hatua ya kwanza, puliza puto hadi hewa ijae na kisha lizibe. Hatua ya pili, funga uzi mrefu wa manila kwenye shingo ya puto. Tatu, katakata vipande vya karatasi laini za rangi zinazong'ara. Hatua ya 4, chukua karatasi nyeupe za kawaida uzibandike kwa gundi kufunika puto. Hatua ya 5, bandika karatasi za rangi kuzunguka karatasi ile nyeupe ya kwanza kubandika. Hatua ya 6, bandika ribbon za kumeremeta hapa na pale kuzunguka umbo. Hatua ya 7, paka gundi hapa na pale kuzunguka umbo kwa ajili ya kubandika shedo. Hatua ya 8, nyunyuzia shedo kwenye uso wa pambo.
Ulilopaka gundi. Hatua ya tisa, ning'iniza pambo kwa kutumia uzi mwembamba wa manila uliotunga pale awali. Kuunda mwanasesere. Namna ya kumuunda mwanasesere. Mahitaji: vitambaa, nyaya, vijiti saizi ya penseli, rangi, brashi, galoni la plastiki, gundi, karatasi, kamba na kisu. Hatua za kutengeneza mwanasesere. Hatua ya kwanza ya kutengeneza mwanasesere ni buni umbo unalolihitaji kutengeneza. Chupa au galoni yenye umbo sawa na mwanasesere unaotaka kumtengeneza. Tatu, toboa sehemu ya chini na uchomeke vijiti vyenye urefu sawa, iwe ni miguu ya mwanasesere. Hatua ya nne, kunja nyaya mithili ya mikono au kata vijiti linganifu, weka kama mikono ya mwanasesere. Tano, tumia vitambaa au karatasi na gundi kufunika sehemu zote za kifani. Hatua ya sita, paka rangi inayohusika. Sasa kifani cha mwanasesere kipo tayari. Kumbuka kuwa kama utatumia nyaya kutengenezea mikono au miguu, utakunja nyaya kadri upendavyo ili mikono au miguu unavyohitaji. Vifani vya samaki na mbwa. Vifani ni maumbo yanayotengenezwa na kufanana na umbo halisi japokuwa saizi zinaweza kutofautiana. Hiyo ndio maana ya vifani. Vifani ni vile vitu vyote ambavyo unaweza kutengeneza, ni maumbo ambayo unaweza kutengeneza na kufanana na kile kitu halisi japokuwa inaweza kutofautiana katika size. Matumizi ya vifani ni kama yafuatayo: mapambo, vielezo vya kufundishia, vifaa vya michezo, sanamu za kuhamia ndege na sanamu za kuhamia ndege na wanyama waharibifu wa mazao mashambani. Hizo ni matumizi au umuhimu wa vifani. Tunaweza kwamba inaweza kutumika kama mapambo ambayo mtu anaweza kukaa nyumbani ili kuweza kupambia. Vile vile inaweza kutumika kama vielezo vya kufundishia, ambapo mwalimu anatumia vifani hivyo kufundishia. Kwa mfano anapoingia na vifani vya samaki darasani na kufundisha watoto kwamba samaki anafanana vile, hiyo pia inamsaidia mwalimu kuweza kutumia darasani ili kuweza kufundishia. Vile vile vifani hutumika kama vifaa vya michezo. Vile vile sanamu hizo zinaweza kutumika kuhamia ndege na wanyama waharibifu wa mazao mashambani. Mahitaji ya kutengeneza vifani hivyo: karatasi, magazeti, manila, mkasi, gundi, uzi mwembamba wa manila, maumbo ya mcheduara na karatasi ngumu au chupa ya plastiki. Hatua za kutengeneza kifani cha samaki. Hatua ya kwanza, chagua umbo la samaki unalohitaji kutengeneza. Hatua ya pili, kunja karatasi ya kalenda pale pande mbili. Tatu, chora umbo la samaki kwenye karatasi ya kalenda uliyoikunja. Hakikisha sehemu yenye maandishi inakuwa ndani. Hatua ya nne, kata umbo la samaki ulilolichora vitoke vipande viwili vilivyolingana na kufanana. Hatua ya tano, paka gundi pembezoni mwa pande hizo, lakini kumbuka kuacha sehemu ya kuingizia karatasi ndani na itakuwa sehemu ya mdomo. Hatua ya sita, unganisha vipande hivyo viwili vya karatasi na subiri gundi ikauke vizuri. Hatua ya saba, andaa jicho la samaki na ulibandike sehemu sahihi ambako ni kichwani. Nane, jaza vipande vya karatasi au vitambaa ndani ya mfuko wa umbo la samaki na uzibe ili sehemu iliyotumika kuingizia vipande vya karatasi au vitambaa, na shindilia hadi mfuko utune. Hatua ya tisa, tunga uzi kwenye kifani cha samaki katikati ya mapezi ya samaki na ning'iniza kifani hicho.
Hizo ndio hatua za namna ya kutengeneza kifani cha samaki. Vilevile tuangalia namna ya kushona kifaa cha kili na kukinakshi. Namna ya kushona kifaa cha kili na kukinakshi. Katika ususi kuna hatua mbili ambazo ni hatua ya kwanza ni kusuka ukanda wa ukindu au ukili. Hatua ya pili ni kushona ukili ili kupata umbo la kifani. Kushona kifani cha mkeka na kukinakshi. Mahitaji. Namna ya kushona kifani cha mkeka na kukinakshi. Mahitaji yanayohitajika ni ukili mfuto na ukili wenye rangi, kibao cha kushonea mkeka, kisu, pini, shazia na uzi imara mwembamba. Hatua moja, andaa kibao chenye urefu wa sentimita 30 na upana wa sentimita 15. Kibao hiki kitatumika kuzungushiwa ukili ili kuunda mkeka. Tunga uzi katika sindano. Chukua ukili mfuatano na ukili nakshi zenye urefu wa futi 6 kila moja. Hatua ya tatu, laza jozi hizo katika ubao na kisha zungusha mzungusho wa kwanza. Shikiza kili kwa kushona na uzi na shazia pale ambapo kili zitakutana kwa mara ya kwanza. Shona kuunganisha ncha hizo mbili kuzunguka kibao. Hatua ya nne, zungusha tena na tena kanda kili kuzunguka kibao huku ukizishona barabara. Hatua ya tano, mizungusho ya kili ikutanishwe vizuri ili ushonaji wake ushikamane sawa sawa. Hakikisha unavuta uzi wa kushonea kwa usahihi ili kukaza mshono vizuri. Hatua ya sita, shona kwa kupitisha shazia katika macho mawili mawili hadi matatu matatu ya ukili na kukaza vizuri. Hatua hii ukifanya vizuri utapata mkeka imara. Hatua ya saba, endelea kushona hivyo hivyo kwa kuzunguka ubao hadi mwisho wa ukanda wa ukili. Hapa utakuwa na umbo la mkeka mithili ya mche duara mpana. Hatua ya nane, kata kwa kisu upande mmoja wa mche duara huo. Hapo utapata mkeka wenye kingo la mbili zenye ncha zilizofumuka. Sehemu hizi huwa ni zile zilizokatwa na kisu. Hatua ya tisa, pima urefu wa kingo mbili zilizokatwa kwa kisu. Tumia kipimio hicho kupima na kukata ukili utakaofanya pindo katika kingo hizo. Hatua ya 10, kunja kanda hizo za ukili katikati kwa marefu na shonea kanda za ukili zilizokunjwa katika kingo za mkeka. Pindo hili huzuia ncha za mkeka zisifumuke. Na baada ya kuangalia hatua za kutengeneza mkeka na namna ya kunakshi, tutaangalia zoezi letu hapa kwa ufupi ambao tutakuwa tukamilishia somo letu kwa siku ya leo. Unatakiwa kujaza nafasi zilizoachwa wazi katika maswali yafuatayo. Swali la kwanza, dash ni uji uliotokana na karatasi zilizopondwa na kulowekwa. Namba 2, kuandaa kinyunya cha karatasi hutumia vifani gani? 3, taja umuhimu wa kutengeneza pambo la kuunda. 4, andika matumizi ya mapambo ya kuunda. Na 5, taja umuhimu wa kifani cha samaki katika mazingira yako yanayokuzunguka. Na baada ya kuangalia maswali yetu hapa, tutafikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni.